Yes, karibu tena Darajani 1905, channel yako namba moja na kuletea habari zote za Chelsea kwa lugha ya Kiswahili. Na Mr. Darajani nipo hapa kuweza kukuletea taarifa ambayo inamhusu nyota wa Chelsea Tammy Abraham amekamilisha uhamisho wake hii leo kuweza kujiunga jumla na klabu ya AS Roma ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Italia. Tammy Abraham amekamilisha uhamisho huu akisaini mkataba wa miaka 5 kuweza kujiunga na klabu hiyo ambayo inafundishwa na kocha wa zamani wa Chelsea Jose Mourinho ambaye amekuwa ni anaongoza klabu hiyo kuanzia katika msimu ni unaenda kuanza. Kwa hiyo moja kati ya sajili zake za mapema kabisa kocha huyo ni Tammy Abraham kuweza kujiunga na klabu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya nchini Italia. Pauni milioni 34 ndizo ambazo zimehusika katika usajili wa Tammy, huku hela hiyo ikilipwa kwa mafungu mafungu kwa takriban miaka 4 mfululizo, zitakuwa zinatumika kuweza kulipa ni dau ni la usajili huo. Pauni milioni 34 zitakuwa zinalipwa kwa mafungu. Hiyo ndio habari ambayo nafikiri kwamba nilitakiwa niifahamu. Lakini pia amesaini mkataba wa miaka 5, mkataba ambao ni utakaomfanya kuwa mchezaji wa AS Roma mpaka mwaka 2026. Lakini Chelsea imeweka kipengele cha kuweza kumsajili tena kwa dau la pauni milioni 68. Kwa hiyo ni mara mbili ya dau ambalo limetumika kumsajili sasa hivi. Tammy Abraham anaondoka Chelsea akiwa ameisaidia Chelsea kushinda mataji ya klabu bingwa barani Ulaya pamoja na taji la UEFA Super Cup ambalo limekuwa ni taji la pili kwa Chelsea toka mwaka 1998 ambapo iliposhinda mara mwisho mara baada ya kuifunga Real Madrid katika mchezo uliochezwa kule jijini Monaco kwa goli 1-0, goli likifungwa na Gianfranco Zola, assist ikiwa ya goli likifungwa na Gozi Poet, assist ikiwa ya Gianfranco Zola. Sasa binafsi naweza kusema ni 50-50 juu ya Tammy Abraham kuhusu uwezo wake ni alionyesha. Siwezi kumjaji sana kwamba nikisema nitegemea ni makubwa kutokea kwake, lakini pia ni kama vile ni hajakata kiu wala hajatusababishia njaa, ni 50-50, yani simhesabii kama kwamba ni ameshindwa au amefaulu ndani ya Chelsea, lakini ni nafasi nzuri kwake ni kuweza ni kuanzisha maisha ni sehemu nyingine, kuweza kujaribu ni kutengeneza karia yake ni akiwa huko, labda anaweza kurejea kama alivyorejea Romelu Lukaku ambaye naye pia aliondoka, japo huyu ameondoka akiwa mkubwa tofauti na Lukaku, lakini nafikiri kuna nafasi ambayo labda anaweza kuionyesha akiwa sehemu nyingine. Tammy Abraham amefanikiwa kwa kiasi chake, kwa sababu Chelsea kwamba nimempa nafasi ya kuweza kuitwa katika timu ya taifa ya Uingereza na ameweza ni kuliwakilisha taifa lake. Nafikiri hiyo ni nafasi kubwa sana na ni sehemu kubwa sana ni ya kuonyesha ni appreciation yake kwetu sisi na sisi pia kumuonyesha yeye kwa yale ambayo aliyafanya, kwa sababu alitusevu pia kipindi ambacho tulikuwa tupo katika dhofu ilhali tumefungiwa kusajili, lakini yeye ni aliweza ni kurudishwa akitokea kwa mkopo klabu ni Aston Villa. Lakini pia kwa kiasi kikubwa sana ni unaweza kusema ni kwa mchezaji ni underground kuweza kufanikiwa hata kupata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Chelsea ni mafanikio makubwa sana kiupande wake. Nafikiri ni family life yote heri, tuendelee kuona maisha kwamba yanaendaje, lakini kuondoka kwake kunaibakisha Chelsea kukiwa na washambuliaji wawili tu wakati Romelu Lukaku pamoja na Timo Werner. Yeah, asante sana Darajani 1905. Tupo pamoja, tunazidi kupeana mainfo, mataarifa, mawakala kama yote kuhusu Chelsea, klabu yako pendwa ya Chelsea, Chelsea the Blues, Chelsea till we die. Tunaipenda, tunaifurahia na tunajivunia. Okay, yeah.